Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Namba 1, nataka niongeleshe Kimani Ngunjiri. Kimani Ngunjiri, tafadhali. Ujinga ambaye nyuko nayo peleka mbali sana na Matiang'i. Ni nyinyi ndio mlileta William Ruto, kisha mkajifanya wakati Gachagua ilikuwa anaimpeachiwa, mkajifanya mnamwaga machozi kama mamba ambaye analia ndani ya bahari. Koma Kimani Ngunjiri, koma kutaja jina la Fred Matiang'i, koma kabisa. Wewe kabila ambao unataka kutuletea, ukichukua kura ya Wakikuyu itakupeleka wapi? Tuseme kwamba wewe kama Kimani Ngunjiri uchaguliwe kama president ya Wakikuyu, utachaguliwa nani? Kila mtu anahitaji mwenzake. Si ukiamuka unapanua meno kama ngiri, oh, Wakisii. Tunapenda Wakisii na tunapenda pia Wakikuyu. Wacha kutuambie ni nyinyi ndio mmeharibu Milima Kenya. Mlinunuliwa kama malaya na William Ruto.
Eyawa.
Hivyo ndio kazi mlikuwa mnafanya 2021. Mkaanza kutukana Uhuru Kenyatta babangu. Sasa mnalia, sasa mnaona Uhuru Kenyatta amekuja tena nani? Na Mheshimiwa Fred Matiang'i. Unaona Mheshimiwa Manrigiji ana support nani? Matiang'i. Then unapanua meno kama ngiri. Oh, Wakikuyu, Wakisii, my friend. Kama unataka kununuliwa kama malaya, sisi kama watu wa Uhuru Kenyatta, sisi kama watu wa Fred Matiang'i, hatuna biashara ya Kimani Ngunjiri. Enda kwa Ruto. Ndio kuna pesa ya upumbavu. My friend, koma kwa Matiang'i. Jinsi ulikoma kunyonya matiti ya mamako.
Eyawa.
Koma kabisa. Huyu mtu akiamka asubuhi, oh Matiang'i. Huyu mtu akiibuka, oh Wakisii. Tuna value Wakisii. Wewe wakati ulikuwa mbunge ulikuwa unafanya kazi gani? Unatuambia mambo ya Wakisii. Wakisii ni wanadamu na tutachagua Fred Matiang'i. Mahali Uhuru Kenyatta anatulekeza tutachagua Fred Matiang'i. Nini unatuambia? Hao ndio watu wamesaliti Wakikuyu 2022. Sio ndio walikuwa wananunuliwa kama malaya na William Ruto. Kwa sababu mmenyimwa tenda na William Ruto, unataka tukuambie siasa kabila. Kama Gachagua amekubali kufanya na Matiang'i, Uhuru Kenyatta amekubali kufanya Matiang'i, wewe ni nani? Ukiamka asubuhi unatupigia kipindi ya nini? Ya Wakisii. Tunataka kila mtu the same way Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesacrifice, anataka kutoa Ruto, ndivyo tunataka. Wewe kama unataka Gachagua, enda kwa Ruto upumzike. Ni nini yenye uko nayo tunakuita kwa meza? Hata Gachagua usijaribu kuita.
Eyawa.
Hao ndio wasaliti, usiku wako na Ruto, mchana wako na Gachagua. Tunakujua Kimani Ngunjiri. Tunakujua vizuri. Wachana na siasa zetu ambazo tunapanga. Siasa ambayo inapangwa na Gachagua, siasa ambayo inapangwa na Natembeya, siasa ambayo inapangwa na Matiang'i, siasa ambayo inapangwa na Uhuru Kenyatta Muigai. Hiyo ndio gari ambayo tumepanda. Siasa ambayo inapangwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Hapo ndio tupo. Wewe kama unataka kununuliwe, my friend, William Ruto kuna pesa mingi sana ambayo imekosa kazi. Hakuna pesa ya SHA ambayo haifanyi kazi, anaweza kuchotea kidogo akupee. Uende upige kelele huko.
Eyawa.
But sisi kama ambao tuna focus team change, team revolution, team ya kina Gachagua, team ya kina Matiang'i, team ya kina Uhuru Kenyatta, team ya kina Natembeya. My friend, hatutaki nonsense ya Kimani Ngunjiri. Huyu mtu akiamka asubuhi, oh Wakisii. Kwani unataka mimba? Si uende upewe mimba na Wakisii.
Eyawa.
Wewe ukiamka asubuhi, Wakisii. Ukiamka Wakisii. Au Wakisii wakati walikuwa na support Uhuru Kenyatta Kimagai, shida ilikuwa wapi? Bwana, wakati imebadilika. Kama Manrigiji ndiye leo ana defend Uhuru Kenyatta babangu, Manrigiji. Na ndiye alikuwa anasema Uhuru Kenyatta asiue wao jinsi babake sio aliua nani? Rigathi Gachagua leo hii anaweza defend Uhuru Kenyatta Muigai. Who are you Kimani Ngunjiri? Bwana, siasa ya upumbavu fanya Nakuru huko na huko Nakuru tutakukujia. Tutakukimbiza vibaya. Wakati napanga Kenya inaibiwa, Kenya inaporwa na Kenya Kwanza, wewe unatuambia mambo ya Kisii. Au wa Kisii huu Matiang'i ambao unaona, huyu ndio tutakuja naye kwa meza, tuna negotiate na Rigathi Gachagua, tuta negotiate na Uhuru Kenyatta, tuna negotiate na Natembeya. Yule mtu ambaye tutapewa hapo, we are good. Tutachagua. Wewe piga siasa ya ukabila huko mahali unatupigia. Wewe ni nani? Nyinyi ndio watu mmesaliti Gachagua. Mmedanganya Gachagua akaanza kukosana rais hapa juzi juzi tu, rais akatemwa nje. Sasa hii unaona Gachagua anapangana watu kabila lingine pia ni mbaya. Nini unataka? Unataka kusaliti Wakikuyu? Unataka Wakikuyu waingie kwa upinzani?
Idwa neno wang'e koso idwa neno?
Wakati Wakikuyu wanapiga siasa ambayo inaweza kubadilisha Kenya, wewe unataka kuturudisha Misri.
Wuoda e.
Tumetoka Misri tuko kwa njia tunaelekea Canaan, wewe unatuambia my friend, nataka niambie jamii ya Wakisii, kijana wenu, kiongozi wenu Fred Okengo Matiang'i, na hii nataka nishukuru sana zaidi Mheshimiwa Simba Arati.
Ma wuod. Ma nyako. Ma nyako.
Arati amejanjaruka ya kwamba Arati amejua kwamba ODM ni chama ya kudanganya watu.
Eyawa.
Arati akasema basi Mimi na support kijana mwenzangu ambaye ni Mkisii, Fred Matiang'i. Tuko nyuma ya Fred Matiang'i, si kama watu wa Nyanza. Wakisii wakipata tumepata. Ama sivyo? Wakisii wakipata sisi tumepata. Kwa sababu Wakisii wametufuata tukalemewa. Hao Wakisii enda kule Marekani Minnesota. Wakisii ni watu ambao wanajipenda. Wakaitana wote wakachukua constituency mzima kule Marekani Minnesota. Wajaluo tuko na Barack Obama, mtu ambaye amekuwa senator, amekuwa president. Nini amesaidia Wajaluo? Kwa sababu apeleka Wajaluo. Ujuaji mingi, roho chafu ya Wajaluo iliingia ndani yake. Hawezi kupeleka Wajaluo. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na nafasi nzuri kupeleka Wajaluo Amerika. Bwana, mimi nataka kusema Kimani Ngunjiri, enda ufanye siasa chafu na William Ruto.
Eyawa.
Siasa ya incitement. Enda ufanye siasa huko. Sisi tunapangana jinsi Mkikuyu atakuwa governor Nairobi ama jinsi Mjaluo atakuwa governor Nairobi. Tunapangana hapa. Wewe unataka kuturudisha tulete siasa. Wao sijui ule Mkikuyu, ule ni Mkisii, ule Mjaluo. My friend, 2027 Mkikuyu, Mkisii, Mkamba, Muluya, Mpwani tano imetosha. Hao wengine wanaweza kurusha mawe wakifanya ufande maandamano. Sisi tuko sawa. Tunatengeneza serikali without Kimani Ngunjiri, without William Ruto. Kwa sababu hii serikali inatufinya. Waliochangia serikali kuletwa akina Kimani Ngunjiri. Na bado wanakasirika. Kwani mnataka tu mlete tu mtu mmoja? Kama Gachagua amesacrifice, anasema saa hii raundi hatutaki mambo ya Mkikuyu, tunataka kung'oa William Ruto one touch. Wanaume wanapangana, wewe unaamka asubuhi kwa bedroom yako unapenya meno. Oh, Wakisii sijui wasikue nini, sijui oh Matiang'i. My friend, dawa ya moto ni moto. Na dawa ya moto ni Matiang'i.
Eyawa.
Dawa ya moto ni Natembeya. Wajini kutubeba ufala bwana.